Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma kudumisha amani na viongozi wa upinzani wanaendelea kuzuru kaunti hiyo hii leo. Na viongozi hao wa upinzani wakiongozwa na mgombea wa ugavana katika kaunti ya Bungoma Zakaria Barasa wamedai kuwa kuna baadhi ya watu wanaopanga kuvuruga ziara hizo, ambapo zinaongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, gavana George Natembeya na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya pia wapo.
Wale watu ambao katika serikali katika kaunti ya Bungoma wamepanga vijana waje waharibu mkutano wetu, lakini nataka kuambia hiyo haitawezekana, sababu huu mkutano ni wananchi ndio wamejitolea na watahakikisha wamesimamisha tuko na amani. So naomba watu wote wahakikishe kuwa wamedumisha amani. Pia naomba polisi wahakikishe kuwa amani imedumishwa katika mikutano ambayo itafanyika leo.
We are asking people of Bungoma County to remain calm and always exercise what is entailed in the rule of law.
Angekuwa ni mtu ambaye anaweza wasaidia, angekuwa amewapatia makazi, amewapatia biashara, because huyo mtu ako kwa serikali, ako na nafasi ya kuwaita na kuwapatia mabarua ya kwenda kuwa polisi, kwenda kuwa mwalimu, kuwa nini, lakini hawezi, anawauzia. Kwa hivyo akikuzia, yeye anakuzia barua 20,000, lakini anakuja kukupatia shilingi 500. Unaona, hiyo ni kitu ambayo hatuwezi vijana kukubalia. Kwa hivyo sisi tunaambia vijana, ukipatiwa pesa, sisi hata huko jiji tunasemanga ukipatiwa usikatae kula, lakini jua vile unapanga mambo ya.